Pekee la ushindi kwa Tanzania Prisons maarufu kama Wajelajela limepachikwa kimiani na nyota wake Mohamed Rashid ambaye sasa amefikisha magoli 5 msimu huu sawa na Ibrahim Ajibu wa Yanga, huku wote wakiwa nyuma ya Emmanuel Okwi wa Simba anayeongoza orodha ya wafungaji wa VPL akiwa na magoli 8.
Kuweza kuwaandikia Tanzania Prisons bao la kuongoza. Haya, kwenda mlango, bao la kwanza Tanzania Prisons, Mohamed Rashid.
Ushindi huo unawapandisha Tanzania Prisons hadi nafasi ya 5 wakifikisha alama 13 sawa na Singida United kwenye nafasi ya 6, lakini maafande hao wa jeshi la magereza Tanzania wana wastani mzuri wa magoli. Juu ya Prisons wapo Azam FC nafasi ya 4 wakiwa na alama 16, Mtibwa Sugar nafasi ya 3 alama 16, mabingwa watetezi Yanga nafasi ya pili alama 16 na Simba wanaongoza usukani kwa alama 16, na timu zote hizo zinatofautiana tu kwenye idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Ruvu Shooting wao baada ya kuangukia pua tena wameendelea kusalia mkiani mwa msimamo wa VPL wakiwa na alama 5, na bahati mbaya kwao msimu huu hawajawahi kupata ladha ya ushindi. Raundi ya 9 ya VPL itaendelea mwishoni mwa juma hili kuanzia siku ya Ijumaa Novemba 3, ambapo kutakuwa na mchezo mmoja kati ya wenyeji Majimaji FC Wanalizombe na Stand United Chama la Wana. Jumamosi Novemba 4 kutakuwa na michezo mitano. Singida United watawakaribisha mabingwa watetezi Yanga, Kagera Sugar wataialika Tanzania Prisons, Njombe Mji na Mbao FC, Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting na Ndanda FC watapepetana na Mtibwa Sugar. Jumapili Oktoba 5 mitanange miwili itachezwa. Mbeya City wanakoma kumwanya watachuana na vinara wa VPL wekundu wa Msimbazi Simba, huku Lipuli FC wana Paluhengo wakiwa wenyeji wa Mwadui.